Wako hizi kesi zinatokea sana na zinazungumzwa hususan kwa wanaume kama hii ushakutana nazo, lakini zipo wake zao huwa ni wachache wa hisia. Mwanaume muda mwingine anaita, yani mwanamke kama hukumuita, kama haukumkumbusha, unaweza ukakaa naye wiki nzima mpaka wiki ya pili, kawaida tu.
Ahsantum,
Hii inakuwa sababu ni nini?
ahsantum. Kuna kinachoitwa ubaridi wa hisia,
Ah.
hichi kipo, na nakumbuka maneno ya Khalifa wa sita
Mm.
Sadiq ibn Muhammad, si ndio?
Asante. Mm.
Imamu wa sita, si ndio? Imamu wa sita Imam Jaafar As-Sadiq anasema katika kuhusiana na hili kwamba kuna watu sehemu fulani
Mm. Mm. Mm.
waliacha haya masala muddatan tawilatan, muda mrefu,
Sasa. Mm.
waliacha haya masala muda mrefu, fabarudat abdanuhum,
Mrefu. Ili ikapoa.
mili ikapoa.
Mm.
Na katika riwaya vitu vitatu haviachwi, vitu vitatu haviachwi, na lengo la kutokuachwa ni ili mtu anapotaka kuviendea aweze.
Haviachi.
Imethibitika kwamba mtu ambaye hatokula itafikia mahala hata akitaka kula hawezi kula.
Mm.
Mtu asiache kutembea ili atakapotaka kutembea aweze kutembea.
Aweze kutembea. Sawa sawa.
Jambo la tatu ni hili tunalizungumza, mtu asiache kukutana na mke wake, mke asiache kukutana na mume wake, ili watakapotaka kukutana waweze kukutana. Sasa ule ubaridi unasababishwa na mengi.
Mm.
Moja ya vitu vinavyoleta ubaridi ni huku mume kutokuwa katika mazingira anayotaka mke awe. Yaani mke ana mazingira ambayo anataka mume wake awe kwenye mazingira hayo.
Yaani ana picha yake ile kichwani ambayo anataka mume wake awe hivi.
Katika hali ya kawaida
Okay.
hii tumezungumza tukasema, hatujasherehesha sana, tukasema kuna vinavyoitwa almunafirat,
Ndio, ndio. Mm.
vinavyomkimbiza mume kwa mke au vinavyomkimbiza mke kwa mume. Yaani kuna vitu anapokuwa navyo mume
Vinasambaa.
vinasambaratisha iqbal azauja, kule mke kutaka kuja kwa mume kunamfanya mke akinai, na kuna vitu vinavyokuwepo kwa mke vinamfanya mume akinai.
Mm.
Sasa
Mm.
kwa mfano masala ya kuwa na kinywa kichafu,
Kutoa harufu.
kinywa kinatoa harufu mbaya,
Mm.
sawa? Harufu hii mbaya mke haitaki.
Lakini kusema hawezi.
Hii ina mkimbiza kwenye hiki tunachokizungumza.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo ilitakiwa vile vyote vinavyomfukuza mke, mke amwambie mume, bana, kinywa chako ni kina harufu mbaya, nilikuwa naomba
Mm-mm.
naomba tu tunajiandaa kabla uona unasafisha kinywa.
Ndio kwa daktari.
Samahani, unaona kucha zako ni refu sana, sawa.
Hii haiwi munafirati kwa mume tena hii.
Na mume wangu we ni mkali sana, naona mkali sana, yani unazungumza kama vile unanigombeza, hichi kina nini?
Ah.
Kinaniondoa hali nilokuwa nayo.
Kinanitoa mchezoni.
Unaona? Unaona? Na vingine vingi ambavyo wenye akili wanandoa wanavijua, na baadhi ya sehemu kutolewa nini wanazijua. Sasa hivyo vinaitwa almunafirati,
Baadhi ya sehemu kutolewa, hii ni kwa upande mmoja, sio pande zote mbili.
pande zote mbili. Unaona? Na kwa upande wa mwanamke vile vile, unaona, ahakikishe haji mpaka ameondoa kunuka kwa moshi, haji mpaka amefanya kitu fulani.